Maono hafi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaokoa nayo yote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kumchapia Bwana makofi kama unaelewa vizuri kinachoendelea. Zingatio la mwisho, mruhusu Mungu, mwambie Mungu, mpe nafasi Mungu katika yote ili ufanikiwe na kushinda yote. Narudia, mruhusu Mungu, mwambie Mungu, mpe nafasi Mungu katika yote ili ufanikiwe na kushinda yote. Mruhusu Mungu, mwambie Mungu, mpe nafasi Mungu, ufanikiwe katika yote na kushinda yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Kipengele cha mwisho, nafasi yako kama mwanadamu. Hapo tulikuwa tunaangalia nafasi za Mungu. Tuangalie kipengele cha mwisho, nafasi ya kwako wewe kama mwanadamu katika kutimiza ndoto, maono au kusudi la Mungu ndani yako. Nafasi ya kwanza, kumwita Mungu na kwenda kumwomba yeye mara kwa mara. Yeremia 29:12. Kumwita Mungu na kwenda kumwomba yeye mara kwa mara. Hey, haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe kama mwanadamu, ni marufuku kujiuliza kwa mtu kabla hujamuuliza Mungu aliyemuumba huyo mtu. Utalaumu watu. Ukiwa na jambo lako gumu, usimuulize mtu kabla hujamuuliza Mungu. Usimwombe ushauri mtu kabla hujaomba ushauri kwa Mungu. Anasema yeye ni mshauri wa ajabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanielewa vizuri? Ni marufuku kwenda kujiuliza kwa jirani juu ya ugonjwa wako, juu ya tatizo lako kabla hujamuuliza Mungu. Mtaingia kwenye migogoro. Utakuta amechukua tatizo lako amelipeleka huku na huku na huku, kila mmoja atakusema vibaya katika mtaa, utachanganyikiwa na maisha. Mwenye akili anaenda anapiga magoti kwa Mungu kwanza. Mungu ndiye atakaye kuruhusu. Usiende kwa mama Ana, nenda kwa mama Janeti, utapata msaada. Ila bila kumuuliza Mungu utakosa hekima ya kutatua tatizo lako. Nafasi yako ni kuwa makini katika kumuuliza Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Shetani anachosubiri ni tamko lililokosewa ili aharibu maisha yako. Ndicho anachokisubiri. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kwenda kumwomba Mungu mara kwa mara ili tupate hekima ya kwamba je, hili ni la kujiuliza kwa watu au ni la kunyamaza? Unaweza ukaona uhitaji mtu wa kumkopa hela kwa unamuona. Nafasi yako kama mwanadamu ili uweze kushinda sio kwenda kwa sababu mtu wa kumkopa unamuona, ni kwenda mbele za Mungu kwanza upate amani, niende au nisiende. Akikwambia usiende, usiende. Haleluya, haleluya.
Amen.
Dunia sasa hivi inahangaika. Nikwambie kitu kimoja, wewe ni mwana wa Mungu. Haijalishi na wazazi wako, wewe ni mwana wa Mungu. Ila Mungu amekupa watu msaidizane labda kupika, sio kutatua mambo ambayo huwezi kuyatatua. La sivyo utakuwa unamlaumu kila siku ndugu yako. Usimuulize mtu kabla hujamuuliza Mungu aliyemuumba huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasema ya kwamba nenda mbele za Mungu kabla hujaenda mbele za nani? Za watu. Unakuja kuimba mbele za watu, unaenda kuhubiri mbele za watu. Usiende mbele za watu kabla hujaenda mbele za Mungu. Utafanya mambo ambayo wengine hawajawahi kuyafanya kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kazini usiende na cheti. Mimi nimefika kazini hadi sasa hivi nilikuwa sina cheti cha chuo. Nimeenda tu na Mungu. Sina cheti hadi sasa hivi nafanya kazi, sina cheti. Nifanya kazi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikapandishiwa mshahara. Sina cheti. Watu wamepeleka vyeti hawajapandishiwa mshahara. Nenda na Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jivunie unyonge ulionao. Mimi wanasema hivi, wanawaambiaga muda mwingi kwa nawaambia PSA ya kipindi mwenyekiti wa mkoa. Nikamwambia hivi, ulemavu wako ndo ustaa wako. Yaani unapokuwa na kichwa chenye pembe tano ndo ustaa wako. Huo ndo umaarufu wako, ndo raha yako. Haleluya, haleluya. Wewe unaanza kulaumu, mbona mimi kichwa sio cha mviringo kama birika?
Amen.
Be yourself, yaani wewe uwe wewe mwenyewe, furahia maisha. Mwambie Mungu kwa ulivyoniumba. Bwana nakushukuru. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio ustaa wako. Na mtu mwingine ukimwambia wewe Mnyakyusa mnapigana. Huo ndio ustaa wako. Mnyakyusa. Haleluya, haleluya. Umaarufu, yani wewe utofauti wa mtu mwingine ndio raha yako, ndio mafanikio yako. Na mtu mmoja akaniambia, yani Cloud, mbona wewe mdogo mdogo sana? Nadhani udogo udogo huu. Yaani nikifanya kitu wanashangaa kwa sababu hatufanani na mimi. Kwa hiyo ndio maana nakuwa maarufu. Akasema kweli. Kumbe ile mtu bwana alikuwa amekuja kukopa, nikamkopa 10,000 mimi mdogo mdogo. Unaona, kwa umaarufu wako ni vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna sababu ya kulaumu kwamba ningekuwa na mwili kama fulani ningeweza kufanya mambo makubwa. Anza kufanya mambo makubwa hata kama ufanani nayo kwa jina la Yesu. Haleluya. Anza kumiliki fedha nyingi hata kama ufanani nazo. Mimi siku ya kwanza nilipokuwa ulevo nilianza kununua wallet. Kuna watu kila mwenye wallet ana hela. Na sasa kwa sababu mimi sina hela, hela hiyo naomba kwa baba hela, naenda kununua wallet, kununua wallet ya 2500. Kaweka hapo. Nimeanza na wallet, hela baadaye. Acha hivyo vitu. Jipange kwanza. Mungu mwenyewe anaumba kwanza mbingu na nini? Na nchi. Hapo ndo anamuumba mwanadamu. Kwa mimi mwenyewe nikaomba kwanza nchi ya kuweka hela. Nikanunua wallet nikaweka mfukoni. Kwa kweli toka muda huo nikawa nashangaa sana Mungu anavyonifundisha maisha. Wallet yangu ilikuwa haikosi hela. Nashangaa hata ikikosekana kabisa 100, 50 ipo. Na ile wallet huwa nakumbuka hadi rangi. Hadi sasa hivi kule getoni ninayo pale, ipo kwenye ile begi jeusi. Naikumbuka. Vile ulivyo ndio ujanja wako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unaposikia watoto wako wanapita kwenye changamoto, ndio jina litaumbwa hapo. Useme watoto wa fulani jamani ni wazuri. Sema watoto wangu kweli sasa hivi wapo hivi. Lakini na Mungu cheza kwenye nafasi yako uje uishangaze dunia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Baada hapo utakuwa unamshangilia Bwana kwa kweli nimemwona Bwana akitenda. Kwenye nguo zako utaandika yeye ni Ebeneza. Kwenye mlango wako utaandika yeye ni Ebeneza. Kwenye moyo wako utaandika yeye ni Ebeneza. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anayemshukuru Mungu kwa vile alivyo, naomba punge mkono namna hii. Kama unamshukuru Mungu vile ulivyo. Kwa jamani, mimi kwa kweli najivunia sana hivi nilivyo. Sana. Sana najivunia sana. Hata kama utasemaje. Lakini mimi kwa ufupi hakuna aliyeumbika kama mimi duniani. Najivunia mno. Kwa sababu nisingekuwa hivi, nisingefanya haya. Haleluya, haleluya. Muda mwingine jivunia umaskini. Bila umaskini usingesema Mungu anaweza, ungejua tu maisha yanaenda. Kama Mungu nashukuru umenitoa katika familia maskini ili niwe tajiri. Wewe ni Mungu wa ajabu sana. Nimezijua siri zako kwa sababu nimeanza kuwa maskini. Unapungukiwa nini? Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ni nafasi yako. Muombe Mungu mara kwa mara. Nafasi ya kwako kama damu ya pili, kumtafuta na kumwomba baada ya moyo wako wote kuelekeza kwako. Mtafute Mungu na umuombe Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa tutafuta tukampata. Kazi yetu kumtafuta, tuendelee kuwa na mahusiano naye mazuri. Nafasi yako ni kumtafuta Mungu. Kamtafute Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nafasi ya tatu ya mwanadamu, kuhakikisha umeitwa na Mungu kwenye kila unachokiishi, si vinginevyo. Hakikisha umeitwa na nani? Na Mungu kwenye kile unachokifanya. Hakikisha umeitwa na Mungu. Ni kweli wewe ni shemasi? Ni kweli wewe ni kiongozi wa serikali? Nafasi yako ni kupambana kulijua kusudi la Mungu. Ikiwa watu wangu wanaitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuniomba mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitashuka na kuiponya nchi yao. Haleluya, haleluya. Hakikisha umeitwa na Mungu. Lakini nafasi nyingine anasema ya kwamba kupanda kwa bidii. Kupanda kwa nini jamani?
Kwa bidii.
Tufungue hapo. Sasa naongea mimi. Mithali 12:24. Nafasi wewe kama mwanadamu, panda kwa bidii, omba kwa bidii, funga kwa bidii. Haleluya, haleluya.
Amen.
Msipokuwa makini sasa hivi shetani ameleta injili za kisasa. Hata ufungi uombi, wewe unaombewa tu. Unamwagiwa maji. Mimi huwa nasema kitu kimoja. Labda Mungu aamue afanye maamuzi magumu. Labda hivi ambaye hajaoa hapa na naomba nyosha mkono. Yes. Umemwona mdada mfano anamwagiwa maji ya upako.
Mvivu mvivu tu. Alafu nashangaa Mungu anasema utamuoa, anasema Mungu, samani Mungu, najua umenitoa mbali, lakini hichi kituko naomba kwa kweli unisaidie kunitafutia mwingine. Lakini mtu wa maombi, mtu wa sala, mtu wa bidii, mtu anayefanya kazi kwa bidii, ana fedha zake. Hivi mnajua maana yake? Kuna mtu mmoja akanambia hivi, wewe kama wewe hujazaliwa mlemavu, una nafasi ya kufanya kitu, halafu unaanza kuomba hela kwa wanaume, na wanaume unadharau wazazi wa binti, unatoa hela. Nani aliyekuambia wazazi wake wajiwezi? Kwa unachukua dhambi mbili mbili. Kwanza umeenda kinyume na utaratibu. Yaani kwa mfano mimi nikiwa na mtoto binti, wewe kijana ukampa hela, maana yake umenidharau mimi, kwa kadri inabidi nikupeleke polisi, sema tu sijakuona. Wazazi wapo, wewe unatoa kielele unampa hela. Aiende nayo wapi? Sasa kijana anashindwa kuweka nafasi ya kufanya mambo yake. Anunue uwanja, anunue bodaboda afanyie kazi, anunue labda apendeze mwenyewe. Anaanza kufanya majukumu ambayo sio yake. Ndicho alichokifanya shetani. Kwa baadaye ile 1000 uweke au kampe mtu maskini, wewe tayari unampa binti. Udumishe mahusiano. Endelea, utakufa vibaya. Kwa hiyo nafasi sisi kama wanadamu ni kufanya vitu ambavyo vinatengeneza kesho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa naenda mahali fulani kumwangalia mtu mwanabiashara alikuwa anaumwa. Nikakutana na bibi amebeba kuni. Nikawa na fedha mfukoni. Nikashuhudiwa nitoe. Na nilikuwa sijalipa ada. Huo ni muujiza wangu nikiwa mwaka wa pili. Nilipotoa ile fedha shilingi 1000 ilikuwa ni hiyo tu. Semtema wanauza maharage mabaki ya jero jero. Nikataka nikanunue maharage ya jero jero. Jero vitunguu na nyanya, jero maharage. Nilipokutana na ile bibi, moyo ukalia pa. Alafu nikasikia mpe ile hela huyu bibi. Yaani nikawa natoa kwa unyonge. Bibi shikamoo. Yaani nikampa. Nilivyompa tu, kesho yake nikalipa ada na nikapata hela ya kula kama 50,000. Kwa hiyo fanya vitu vyenye faida. Watu wenye wazazi wao na walezi wao, acha hiyo tabia. Wazazi wao ndio wawajibike. Haleluya, haleluya. Haya. Kwa hiyo fanya, yani ukiwa kijana fanya vitu vyenye faida. Mimi mtu ananiambia, Claude, saidie hela. Hela ya nini? 1 2 3. Naanza kupima. Namwelekeza, kwa mfano nikikupa wewe, angekuwepo mtu kama wa namna hii na wewe upo, na wewe ukawa ndio mimi, ungempa nani? Ningempa huyu. Namwambia haya nyumbani. Yeye mwenyewe anapima. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Wahitaji wamejaa. Wazee wamejaa, walemavu wamejaa. Unampa binti mwenye miguu, unamwona anatembea kabisa. Amevaa hadi high heels. Hata kama akili zimetoka, mimi siwezi nikampa. Mimi binafsi. Kama wewe utampa, utakutana na jehanamu. Kwa hiyo sasa tuendelee na somo letu. Nafasi ya kwako kama mwanadamu ni kupanda kwa bidii. Mithali 12:24, mwingine nifungulie Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6. Zaburi 12:24, karibu.
Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi.
Mkono wa mwenye bidii utatawala. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkono wa mwenye bidii. Ninapokuwa nafanya biashara, bidii yangu katika biashara inaongezeka. Nikiona kuna uharibifu wakati nafanya bidii, nachukua mkono mwingine najiungamanisha na Bwana kumwomba Mungu kwa bidii, ili bidii ya kumwomba Mungu itengeneze biashara. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninapokuwa nalima kwa bidii, yani nimejua kabisa Mungu kama ulivyosema nikifanya kwa bidii nitatawala. Ninapoona sitawali katika kilimo changu, najiungamanisha na Mungu kwa bidii ya maombi ili atengeneze bidii katika kilimo changu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyoleta umaskini ni uvivu. Ni kule kazini kwangu nimefika kidato cha sita hawajasoma mada hata moja. Tukawa nimefanya kwa kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi, weekend naenda nafanya kazi, nawacha form 5 kidogo hivyo.
Kafika kipindi kikao cha mwisho cha shule, nimemaliza mada, nimefanya kwa bidii, nikawa nasubiri matunda ya kile nilichokifanya. Nikasema Mungu, mimi nimefanya kazi kwa bidii, watoto wameelewa vizuri, kwa hiyo nasubiri matunda, maana mkono wa mwenye bidii utafanya nini? Utatawala. Pale pale mkuu alinipa zawadi kubwa sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikasema kwa hakika mkono mwenye bidii utafanya nini?
Tutawala.
Utatawala. Haleluya, haleluya.
Amen.
Zaburi 126 mstari wa 5 na 6. Tumalizie hapo Zaburi 126 mstari wa 5 na 6. Yes.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda.
Bwana Yesu asifiwe. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za nini? Za furaha. Panda kwa machozi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Muda mwingine sisi tumesoma hapa wote, wengine hapa sisi ni wakulima. Muda mwingine unaona umelima jana hadi jioni umechoka, ili uende kulima tena unajiangusha tu kitandani. Huko ndo kupanda kwa machozi, kwamba yani nikishashuka hapa mbio kunawa usoni, jembe mbio shambani. Maanake nikisema nianze kufikiria tope, kale kamvua mvua, viungo vimechoka. Mimi si wa kwanza kuwa maskini bwana. Oh, tayari hapo hauwezi kujipata mapema. Lakini watu tunajiamsha. Unaenda kwa watoto wako, amka amka, tendeni shamba, tendeni shamba. Unawapenda sana, ila nikisema watoto wasiwe wanalima watakuwa ni msiba baadaye. Kwa unawalazimisha huko na kupanda kwa nini? Na mkitu tunagombana kwenye familia. Mama fulani, amka tukalime. Mimi nimechoka, amka mwenyewe. Amka tukalime mama fulani. Unarudi kwenu kupanda kwa machozi. Haleluya, haleluya. Mafanikio ni vita, mafanikio ya cheki na kila mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walokole wengine ni wajinga. Anaposema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Ngoja nikwambie kitu kimoja, siku ambayo utaanza kufanya kitu cha mafanikio, amani lazima itoweke. Na lazima mgombane na watu. Ila kuna unafanya vitu ambavyo havina mafanikio, mtakuwa mnacheka tu na kila mtu. Devil is laughing with the boys. Hey, shetani anacheka na maboya. Watu ambao wana akili shetani anacheka nao muda wote. Mtu mwenye akili acheki naye hata kidogo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jamani, boya sio Kiingereza tafadhali. Sio. Sisi mwalimu atufundishe. Nafasi nyingine mwanadamu kuhakikisha unatembea katika njia ya haki ili uwe na uhai tele. Tembea katika njia ya nini jamani? Ya haki. Pointi ya mwisho, kutenda wajibu vyema ili upate kibali cha kufanikiwa na kufanikisha mambo yako yote kila mahali. Tenda wajibu wako vyema, Mungu atakufanikisha. Haleluya, haleluya.
Amen.